Alexander TV for professional update.
Yaani anakuja kumpa mtu, unakuja kumpa mtu maarufu yani wa ghafla yani. Anakwenda kuchukua umaarufu anakuja kumpa mtu ambaye tulikuwa hata tumfahamu, hatumjui, mrundi wa watu katulia zake kachili kule amekuja kupewa umaarufu yani. Yeah.
Okay. Sasa kwa hiyo nafikiri Pamela kumjibu amekosea sana.
Yeah. Alikosea sana. Alikosea sana, angemwacha tu kawaida yani. Mbona mimi sijibu watu wanaonitukana? Mimi natukanwa sana mwenyewe unaona.
Ebane, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online, tunapiga story na RECHOPIA kutoka pale nchini Marekani ndani ya Alexander TV. Kuna mambo baadhi ambayo tutakwenda kuzungumza naye kwa siku ya leo. RECHOPIA, kwanza nataka nizungumzie kitu cha kwanza. Nilikuona kwenye video tofauti tofauti ambazo zimetoka kwenye mfululizo hivi. Video ya kwanza ilikuwa ni ya Biaxido, inaitwa Bonge la Danga kama sijakosea. Lakini pia kuna video ya Gaspar Ingrid ambayo umeonekana pale mle ndani. Kwanza nataka nielewe, kazi ya kwanza, I mean deal ya kwanza ulipata kutoka kwa nani?
Ya dili ya kwanza niliipata kutoka kwa Biaxido.
Biaxido.
Yeah.
Kwa upande wako ulionaje kwanza, kwa sababu itakuwa ni kazi yako ya kwanza kama sijakosea tokea ufike Marekani.
Yeah.
Unafikiri kuna utofauti gani kati ya kazi za pale nyumbani na za hapa? Nazungumzia kwa mazingira ya location, changamoto za location na kadhalika.
Ya, kwa mazingira hapa niliyapenda sana, maana cha kwanza huku unajua, si unajua nyumbani kule ni kutembea kwa mguu ndugu yangu. Unatoka mguuni kuanzia, unatembea kwa mguu kuanzia K mpaka Otra, kuanzia Otra mpaka Bedempo kwa mguu.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo hapa ni gari mwanzo mwisho, uhangaiki, vyakula vipo full, kujiachia, maji yapo ya kutosha, makeup zipo za kutosha, yani huku, yani location za huku na enjoy ya
Yeah. Ulikula sana location.
ya nilikula sana. Yeah.
Biaxido uko vizuri kipesa.
Yeah, yuko fresh.
Oh, yeah. Sawa, sawa.
Mm.
Kwanza kitu kingine tunataka tuelewe mchongo kwanza kwa Biaxido ulianzaje?
Mchongo kwa Biaxido. Biaxido ule waga ni rafiki yangu kutoka nyumbani kwetu. Tulikuwaga, yani tulikuliaga, sijui niseme kukuliaga kijiji kimoja pale Kae. Ya maana mimi nilizaliwa pale Kae na najua hata na yeye alizaliwa pale pale Kae.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia tungali watoto mimi na Biaxido tunafahamiana, mashimbola yale ya kitotototo tulichezaga sisi wote naye. Kwa hiyo alinitafuta, haikuwa ngumu sana mimi kumkatalia au kumwambia chochote kibaya. Cha msingi tulielewana tu, yani kwa njia zozote zile tulielewana na ikabidi nifanye kazi.
Okay. Labda kwa upande wako hivi ni gharama gani ambayo labda ulimuomba Biaxido, I mean upande wa pesa, ingawa ni chali.
Ya hiyo kiufupi au niseme kiupande wangu siwezi nikaiongelea hapa, maana ni mambo ya inbox. Yule ni chalii ya sikumtoa nduki sana kivile, hapana. Tulifanya nini kile kitu chali tu ya nilegeza kama.
Ulilegeza kidogo kamba. Okay. Hivi haiwezi kapita dala ngapi? I mean kwa kushuka ikipungua sana kwa upande wa Recho, labda kukawa mtu akataka kufanya kazi na Recho akajifikiria no, nataka nimchukue RECHOPIA, haiwezi kashuka chini ya dala ngapi?
Oh,
Umepumua.
nimepumua. Unajua hayo ni mambo ya inbox, naweza nikaongea hapa mimi gharama yangu ni hivi, nikaja kustua watu wakashindwa kufanya nami kazi bure bure. Ya ko kidogo, hayo ni mambo ya inbox, gharama kuhusu nini, moja mbili tatu ni mambo ya inbox, siwezi nikayaongea hapa public. Ya utanisamee kwa hilo.
Okay. Kwa hiyo nafikiria kwamba hata kwa bure kazi inaenda.
Inawezekana ya naweza nikafanya kazi, cha msingi tu tumeelewana tu vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Labda pia tuzungumzie issue ya Gaspar ilikuwaje?
Ya na kwa Gaspar pia ni hivyo hivyo, alinitafuta. Mimi nilikuwa simjui, alikuwa anijui, au tuseme kiupi tulikuwa tufahamiani, na siwezi nikajua walinijuaga vipi au walinifahamu vipi, ila walinitafuta tu kama video vixen ya walinitafutaga wenyewe wakanipigia simu, hata namba sijui walizitoa wapi, wakanipigia simu moja mbili tatu, wakaniambia, wakafika nyumbani tukaongea, tukaelewana kila kitu fresh, na tukaingia location tukafanya kazi.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa. Unafikiri kwamba kulikuwa utofauti gani kati ya Biaxido na Gaspar Kwa upande wa location?
No, hapakuwa tofauti wowote wala sema kwenye siku ya shooting ya wimbo wa Biaxido, hiyo bonge la danga ndo kulikuwa kidogo ya kula kidogo na changamoto ya mvua, mvua ilitupiga pale tunashindwa hata kutoka kwenye magari.
Bonge la danga.
Yaani mpaka tukaamua kuanza kushuti, tukaamua mpaka kuanza kushuti tu na ile mvua yote, japokuwa ilikuwa mvua nyingi lakini kidogo ilikuwa inasumbua. Tukaingia tu location hivyo, tukaanza kushuti na nani na mvua yote.
Okay.
Ila kwa upande wa Gaspar kulikuwa hamna mvua, kulikuwa kuna jua la kutosha hivyo yani.
Okay. Labda kwa upande wako, kwa Biaxido pia, uligundua, ulionaje pia ile idea ya ngoma au idea za ngoma ya namna ile waga kwako ina kuchallenge vipi? Kwa sababu tunapoelewa bonge la danga ni kama msichana fulani asiyetulia hivi, anayegawa sana nini na nini.
Yeah.
Ngoma za namna ile waga zina kuchallenge vipi wewe binafsi?
Ya kwanza kidogo niliposikia kidogo ni yani ni sio muongo, nilikuwa kama nakataa kuwa video vixen.
Usije ukaonekana danga hivi.
Maana ya sije nikaonekana danga. Si unajua kuna wengine watu nakuta wanachukulia yale maisha ya hata kama ni video vixen wanachukulia yale maisha wanayofanya kule kwenye kuigiza au kwenye kushuti, wanachukulia yale maisha ya kwenye TV ndio maisha yako halisi.
Yeah.
Kidogo kulikuwa kama kuna kamvutano pale, kidogo kama nakataa hivi. Ya, ila walinipa tu moyo, wakanipa moyo wakasema no, huu ni wimbo. Na kama huu ni wimbo, sisi tunajua maisha yako ya kawaida.
Okay.
Sisi tunakujua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tunakufahamu kuanzia A mpaka Z. Kwa na kuna baadhi ambao kabisa watakuona kwenye hii ngoma ambao
Kwa wanakujuaje wao? Wanakujuaje wao?
wananifahamu kidogo, kidogo niliongea vibaya, wananifahamu.
Wanakufahamuje basi? Wanakufahamu vipi sasa?
Na wanifahamu mimi waga sio mtu wa matatizo na watu. Alafu mimi sio mtu wa mambo kama na hayo hayo ya udangaji.
Okay.
Ya mimi huko mimi waga sipogo. Kwa hiyo niliposikia hiyo bonge la danga kidogo ilinistua.
Na maana
Bonge la danga watu watanishikiliaje wakiona hiyo ngoma?
ni next level.
Yeah.
Na maana sio danga tu, ni bonge la danga.
Ya bonge la danga. Kwa hiyo kidogo watu na mimi level nyingine.
Na maana ni level nyingine. Bora hata danga, lakini bonge la danga.
Ya hivyo yani. Kwa hiyo wakanielewesha tu, nikaamua kuingia nao location. Yaani nikaona tufanye kazi tu, hamna ambacho hakikuangi, tufanye kazi, hamna shida yoyote.
Okay. Sawa. Ebane mtazamaji, kama hujapata ngoma ya Biaxido inapatikana kwenye account yake, I mean kwenye channel yake ya YouTube. Inaitwa Bonge la Danga. Ina takriban siku 2 kama sijakosea hivi. Unaweza ukaenda pale ukasikiliza ngoma, ni kali. Mimi mwenyewe nimeikubali, nimeipigia saluti. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukasikiliza kazi yake Bonge la Danga ambayo Rechopia ameweza kuhusika kama vile video vixen mle ndani. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukaenjoy. Ni kazi kubwa sana. Tuzungumzie kazi ya Gaspar Ingrid. Ni kitu gani ambacho umeielewa? Umeelewa ile kazi kwa message gani wewe binafsi?
Ile ngoma ni ya kuhusu tu wapendanao kama ulivyoiona, japokuwa mimi sijui Kiingereza lakini kidogo kidogo tulikuwa tunaelewa elewa.
Eti kidogo kidogo timna live nini na nini.
Na ile kidogo kidogo ambayo tulikuwa tunashika kidogo kidogo, sio sana, ni ya kuishi wapenda.
Kama ulishika kauli gani pale mle ndani wewe?
Mimi wewe, Alexander, wewe acha kunani mbele ya mashabiki.
La Kiingereza. Ulishikilia kauli gani? Mimi nataka nisikie kwanza, kwa sababu ulikuwa vixen na location ile kazi ina maana ilipigwa mara kwa mara, waliplay mara kwa mara.
Yeah.
So kauli gani ya Kiingereza ambayo umeshikilia kwenye ile ngoma ya Gaspar inaitwa Ingrid?
Mimi Kiingereza waga sijui kwanza kukiongea, sijui kukitamka. Ila nilivyokuwa namsikia, mimi nina uwezo wa kumuelewa mtu anavyoongea, lakini sasa kuyatamka yale maneno yake ndo siwezi nikaweza.
Ile hawaii nini?
Yeah. Lakini vyote tulivyokuwa tunafanya pale naelewa, najua hivi ameimba hivi, hapa amemaanisha nini, hapa amesema hivi, nilikuwa naelewa. Lakini sasa kuanza kuyatamka na mimi kwa Kiingereza, kuna neno la Kiingereza fulani linaitwa hivi na hivi na hivi, kwa Kiswahili linamaanisha hivi, hapo mimi siwezi. Yeah, kwa upande wangu mimi siwezi.
Hujui.
Yeah, sijui.
Yaani ulikuwa unampa kilicho chake tu.
Ya mimi cha msingi tu wananiweka pale na wale madirector wako pale wa kuniongoza, wananiongoza leo fanya hivi, fanya hivi. Cha msingi tu ngoma itoke.
Okay. Sawa sawa. Ebane, kama kawa mtazamaji, kazi ya Gaspar inaitwa Ingrid, inapatikana kwenye channel yake ya YouTube. Unaweza ukaandika Gaspar alafu ukaenda pale kwenye channel yake, utakutana na kazi ile pale, ina takriban siku moja au mbili kama sijakosea hivi. Unaweza ukaenda pale ukaenjoy kazi, ni kubwa sana ambayo wamefanya pia na Rechopia.
Kitu cha namna hiyo, kwanza ile wewe kufika na kuanza kunasa michongo ya kazi kwako inakwambia nini?
Ya mojawapo niseme ni mojawapo ya nyota. Unajua unaweza ukafika huku na ukakaa miezi na miezi, miaka mpaka ukafunga miaka, huna mchongo wowote, upati mchongo wowote ule wa kazi.
Okay. Yeah.
Kwao mpaka hapo nilianza kutafutwa na watu na mpaka sasa hivi kuna wengine wananitafuta. Kwao niseme ni mojawapo ya nyota nilionayo kidogo ni ya wananielewa, watu wananielewa na wanajua kazi zangu.
Okay.
Yeah.
Watu wanasema kwamba kuna vipicha vingi ambavyo vilitrend kati yako na Gaspar. Kwa namna moja au nyingine, inazungumzwa kwamba ni kama ulichangia kupromote ile kazi. So hatujafanikiwa kuona picha zako na Biaxido za location. Shida nini?
Yeah, hiyo ni kweli kama nilivyokuambia kwa Biaxido ilikuwa ni location ya siku moja tu, hatukuingia siku mbili. Ya, kwa Biaxido nilifanikiwa kuingia location ya siku moja, alafu tena location hiyo kulikuwa kuna mvua.
Okay.
Tulishuti, tulifanya hiyo kazi na mvua, yani hatukupataga hata ule muda wa kushika picha. Yaani ule muda tu wa kushika picha unaweza ukaenjoy ukafanya hivi, huo muda wa kuwepo.
Okay.
Maana ukiangalia location zote zilikuwa ni za nje nje, kulikuwa hamna hata sehemu ya ndani nini. Unaona? Alafu tena tuna simu hizi, simu zetu ya simu zetu kidogo zina matatizo, weka kwenye mvua hivi zitaharibika.
Mlichill na washikaji pale.
Unaona? Kwa hiyo hatukupataga ule mwanya sana wa kushika zile picha, kushika video hatukuupata kabisa.
Okay. Watu walisema kwamba unatoka na Gaspar. Kauli hiyo mpaka sasa hivi sijui inakupatia changamoto gani mtaani?
Ya, kauli kama na hiyo inanipa changamoto kidogo kwenye na ilikuwa inanipa changamoto, lakini kwa sasa hivi mimi najua mambo yameshakuwa vizuri, mambo yako fresh. Ya, kuhusu upande wa unakuta kama yale matusi matusi ambayo nilikuwa natukanwa, ya, na wengine kunijia mpaka inbox kuja kunichamba, ya, unakuta wanawake wananichamba kabisa, wanaume hivyo hivyo wananitukana vibaya, ni ya ilinipa kidogo ya ndo tunasema nini,
Changamoto.
ya changamoto, yani ilinipa changamoto kidogo.
Okay. Lakini haukuwa unatarajia vitu vya namna ile?
Sikuwa natarajia.
Okay. Lakini ilitokea kwako wewe I mean, watu wanapozungumza kwamba unatoka na Gaspar, kuna kauli gani ambayo unaweza ukatuambia mpaka sasa hivi?
Yeah.
Kwa sababu kwa vipicha ambavyo mlishikwa, kwa clips ambazo zilionekana, asilimia kubwa ya watu walizungumza wazi kwamba mnatoka na Gaspar, ikiwemo mimi binafsi. Yeah. So kuna ukweli gani kati ya hilo?
Ya, ukweli uliopo kati ya hilo jambo, ukweli niseme kwamba mimi na Gaspar hatutoki. Mimi na Gaspar sio wapenzi wala sio wapendanao wala hatujawahi kupendana. Labda niseme kiurafiki kidogo tunapendana kiurafiki, lakini kuhusu mambo ya wapendanao nini, sijui ndio relationship ya mahusiano ya kimapenzi hatupo.
Mahusiano ya kimapenzi. Kiingereza kimepanda, Recho.
Hamna kitu chochote kile. Sema tunasoma, tunajaribu jaribu ya kuhusiana na hilo walifute kwenye vichwa vyao.
Okay. Lakini katika exclusive ambayo tulifanikiwa kuachia na wewe, kuna watu wengi sana ambao wamecomment mambo ambayo yako kidogo tofauti. Kuna huyu hapa anasema kwamba naona anakuja kuvamia USA. Suni tutamkuta kukula chuma sijui nini na nini, kauli za niseme kwamba ni kauli ambazo ni tofauti kidogo. So kwa upande wako unapoona comment za namna hiyo, maana mimi najua kwamba uliniambiaga kwamba wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana comment. So unapokutana na kauli za namna hiyo kwako inakuaffect vipi?
Ya, kwa upande wangu mimi kama mwanadamu na hata yani tuseme tu, yani tutoe kwanza mfano kwako wewe unaweza ukajisikiaje? Ya, na kwa upande wangu mimi kama mimi na moyo, ya, na moyo kama nilivyokuambia mimi comment waga nazisoma sana. Sehemu yoyote ile ambayo Recho najua kwamba nimepostiwa afu akanitag pale, waga nasoma zile comment. Kwa zote hiyo ambayo umeisoma hapo nilionaga, na kipindi umeniposti niliona kabisa mpaka mtu ambaye, yani mtu ambaye nilikuwaga natoka naye sasa hivi namuweka kama ex.
Oh yeah.
Ya mtu ambaye nilikuwa natoka naye na yuko hapo, tutamuongelea hata siku nyingine.
Anaitwa nani? Okay.
Nilikuwaga natoka naye, ya, nilikuwaga natoka naye, nilikuwa natoka naye, nilikuwaga, so niseme nilikuwaga natoka naye.
The past ni zilipendwa.
Yuko hapa Marekani.
Ya, nilikuta komenti zake mbili chafu, yani chafu kabisa, ambazo sikutegemea kama anaweza kaja kuona mimi ndo nimepostiwa ya kuniongelea ni yani sikutegemeaga, nilikuja kuzikuta pale.
Kuongelea namna hiyo.
Hata sijui kama nilimjibu vile, sijui najua sikujibu chochote, nilisoma tu. Nilisoma afu nikaenda kumtumia ile screenshot na nikamwambia kabisa nimemblock, japokuwa alijaribu kuomba msamaha Recho, unajua ni mojawapo ya kuchangamsha tu maneno, kuchangamsha maneno.
Hapana.
Wanitusi mimi mbele za watu. Kuna watu kabisa ambao nilikuwa nawafahamu na nilikuwa naenda tu kwenye chatting zetu na kufika na block, na naona huyu mtu sio wa maana kwangu, na kuta kuna comment mbaya kule ya mtu ambaye namfahamu na tunachat naye vizuri inbox, nilikuwa nafika tu mara moja na kublock. Nilikuwa sina hata maneno mengi, na namwambia sababu ya mimi kumblock, japokuwa ataomba msamaha, lakini nilikuwa sipo kwa kukubali misamaha yao, na zilikuwa zinaniumiza mimi kama binadamu, nilikuwa naumia sana sana tu, nilikuwa naumia.
Ulikuwa unaumia.
Ila sema ndio hivyo kiki, yani nilikuwa sina uwezekano wowote ule wa kuwaambia watu ukweli uliopo, na wakati ngoma ilikuwa bado haijatoka.
Mhm.
Yeah.
Ko ulishtumiwa kwamba utumiwe kama vile mpenzi wa Gaspar ili kusapoti kazi?
Sijaelewa.
I mean, walikutumia kama vile beibe wa Gaspar ili kusapoti kazi?
Nani sijui ndo niseme shutuma zao zilikuwa ni kwamba mimi nambaka Gaspar. Yeah, Gaspar bado mdogo, Gaspar bado mtoto, sijui ana miaka 19.
Oho.
Mimi nilimama lizima, sijui na watoto kama na watoto 10, kama na watoto 20, nakuja kutembea na mtoto wa miaka 19.
Hata 50 waseme hivyo hivyo.
Ehe, mimi ambaye na miaka sijui 30 na zaidi, hiyo miaka wapi na wapi. Ya, kwa shutuma zao zilikuwa ni kusema tu kwamba mimi nambaka Gaspar.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Lakini ilikusumbua kidogo kama binadamu.
Ya, ilinisumbua. Ilinisumbua, niliumia.
Lakini Gaspar ni kijana mzuri eh?
Gaspar ni mzuri sana, ubaya wake uko wapi jamani? Mimi nikadisia ubaya wake uko wapi? Hamna ubaya wote ule kwa Gaspar. Yeah.
Lakini kuna kosa lolote la Recho, I mean, kuna kosa lolote endapo Recho anaweza akatoka kimapenzi na Gaspar? Sidhani.
Wewe acha zako. Ya, makosa yapo kama yao aliyoyatoa hivyo, yule ni kijana mdogo sana kwangu. Ni mdogo sana kwangu. Sio sana, nikisema sana hapo nitakuwa na mimi nimeikosea kidogo, ni mdogo. Kwa nasema nilikuwa kama namzidi miaka 2 hivi ya kuzaliwa.
Kwani miaka ina mind sana kwenye mahusiano?
Si ndio ambacho walikuwa nakiongelea jamani, sijui mimi vilikwenda vikarudi na mzidi miaka rere rere rere. Kondo hivyo. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Ebane, mtazamaji wa Alexander TV Online, mi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tunapiga story na Rechopia kutoka pale mchini Marekani. Tunazungumzia kazi ambayo alifanya na Gaspar inaitwa Ingrid, inapatikana kwenye channel yake ya YouTube. Unaweza ukaenda pale na ukaenjoy kazi kubwa ambayo inapatikana pale kwenye channel ya Gaspar. Rechopia ameweza kuhusika kama vile Vixen mle ndani, lakini pia nilikugusia kazi ya Biaxido ambayo inaitwa bonge la danga. Unaweza ukaenda pale pia ukaenjoy. Rechopia ameonekana mle ndani kama vile bonge la danga. Nikiongea hivyo ni inakuumiza au niseme kama vile Vixen au kama bonge la danga?
Ni kazi tu, wala hamna ya hapa sasa niumizi tena, maana mimi najua ile ni kazi tu. Yeah, sio maisha yangu ya kawaida yale niliyoyaigiza.
Okay.
Yeah.
Poa, kwa hiyo unaweza ukatembelea kwenye YouTube alafu ukaenjoy vitu tofauti tofauti kutoka kwa wasanii wetu. Support yako ni muhimu sana katika sanaa yetu, kwa namna moja au nyingine kuweza kupush vile ambavyo tunavifanya, tunazidi kuvipush na tukishirikiana na wewe basi tunaweza tukaenda mbali zaidi. Rechopia, kwa upande wako labda tuzungumzie kitu kimoja. Huu mfumo mzima wa wasichana Marekani, namaanisha pindi ambapo mtu anatoka nyumbani anakuja direct Marekani, wewe unahisi kwamba kuna mabadiliko gani ambayo yanatokea kwa mabinti wetu?
Yeah. Mimi sijaona mabadiliko yoyote yale na hakuna mabadiliko yoyote yale. Yeah. Kawaida tu, yani mtu kama unaweza ukatoka kwenye hali ya kijijini ukaingia kwenye hali ya mjini. Hivyo tu yani ukapambana ukaachana na zile hali ulizokuwa nazo kule ukaanza na hali ambayo utaikuta kule ambako umeenda hivyo, yani sijaona hivyo, sijaona chochote kile.
Okay. Okay.
Yeah.
Labda tuulize kitu kingine kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanazungumza kwamba mabinti wanapotoka pale nyumbani wanapokuja hapa Marekani, Kanada, Australia, katika hii miji mingine ya watu wanapotoka kule nyumbani wanakuja huku, ni kama vile kunakuwa kuna mabadiliko fulani kwa namna ya kuishi, kwa namna ya I mean, mivalio, mfumo mzima wa kisaikolojia maisha yanakuwa yanabadilika. Sijui kwako hilo swala unalionaje? Hata chakula, kuna mademu wanakuwa vibonge, chakula anakula sana.
Ya ndio maana nimekwambia, ya ndio maana nimesema kule ambako tulikuwa kimaji ni kule na huku ni vitu viwili tofauti sana.
Mm.
Huku ni mjini, yani huku ni sehemu nzuri sana yenye mandhari nzuri, yenye mazingira mazuri tofauti na kule tulipokuwa tunaishi.
Mhm. Mhm.
Unaona mtu waga anavaa mavazi, yani niseme mtu waga anavaa mavazi kufuatana na yale mazingira ambako kwanza alipo.
Mm.
Kwa hiyo ukiona kempu pale mazingira
Ina maana ambayo yanaendana na mazingira.
ya na mazingira, unaweza ukatoka pale kempu ukaingia da, ukaanza kuvaa kile kidada, ukaingia Kigoma, ukaanza kuvaa kile Kigoma Kigoma, ukaingia wapi, yani ndio kama hivyo yani hata mfumo wa maisha pia ndio ambapo waga unabadilika hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukatoka kempu ulikuwa hivi, ukaja kuwa hivi, yani hivyo tu. Huku ni sehemu nyingine tofauti kabisa na kule nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi nikashangaa kusikia tu kwamba mtu amebadilika, tulikuwa tunamshikilia hivi, sasa hivi ameshakuwa hivi. Ndio maisha yake ambayo ameamua awe nayo, alafu ukiangalia huku ni sehemu ambayo sio hata kumuongelea mtu hivyo, yani huku ni watu ya huku watu wapo free.
Watu wako free, watu wanaenjoy
Huku watu wapo free kufanya chochote kile wanachojisikia wao. Yaani haiombi hata mashauri.
kwa muda ambao wanataka. Sawa. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Jina la Rechopia linakuwa linahusika mara kwa mara kwenye pages, kwenye kurasa tofauti tofauti katika mitandao. Swala la Rechopia kuonekana mara kwa mara kwenye page, wakikuzungumzia kila mtu ana la kwake analozungumzia. Kwako wewe haraka haraka inakuambia nini?
Na mimi kwangu ni kawaida maana
Mm.
ukitaka uwe star na ukitaka yani ustar au niseme usanii ni kuzungumziwa.
Mm.
Huwezi ukataka uwe msanii au huwezi ukataka uwe star afu ukose kuzungumziwa.
Mm-hmm.
Hapo kidogo hiyo
Mm.
ya hiyo kidogo sijui ndo nataka, sijui ndo make sense, sijui ndo hivyo.
I make sense, I make sense.
Yeah, it makes sense ya yani kuzungumziwa ndo uhalisia wa msanii na ndo uhalisia wa star.
Mm.
Kwangu hiyo
Kwa wewe kuzungumziwa kwako fresh tu.
ya kwangu kunipakazia vitu ambavyo na ambavyo mimi yani ambavyo hata mimi sipo huko ya kuniambia unafanyaga hivi, upo hivi, yule sijui yuko hivi, ambapo hata mimi sijawahi kuwa vile, ndio unakuta kidogo vinakuwa vinaniumiza ya.
Mm. Mm.
Lakini kule kuzungumziwa fresh tu, maana najua hiyo ni kawaida ya hiyo ni kawaida kabisa
Mm. Okay. Hivi kwa upande wako ni kitu gani ambacho hauwezi ukafanya katika sanaa?
ya. Kama
Ni kitu gani ambacho hauwezi ukafanya tu katika sanaa? Katika mambo yote yale ya kisanaa, kitu gani ambacho wewe hauwezi ukafanya?
mimi sijui kama kuna kitu ambacho siwezi nikafanya. Mimi vyote nafanya, cha msingi tu kiwe ambacho kimeeleweka, yaani kiwe kimeeleweka tu kwa upande wangu kieleweke, basi mimi nafanya.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna vitu ambavyo nataka kwanza tuviongelee kwa upande wako. Nadhani sasa hivi kuna skendo kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kuhusiana na mziki wa Big Sadi na Fighter unaitwa Kiangara.
Yeah.
Kuna ugomvi wa mabimdada wawili, mavixen wawili, akiwemo Pamela African Queen pamoja na Madonna Dangote. Kwa upande wako zile kauli zao, ule ugomvi wao uliuchukuliaje?
Yeah.
Maana mimi najua wewe unafuatilia mziki na lazima chochote ambacho kinaendelea unakuwa unakielewa.
Yeah.
Yeah. So kwa upande wako una kauli gani labda ya kutupia pale?
Yeah, mi kwa upande wangu mambo kama na yale kidogo yalinishangaza kidogo. Maana ukiangalia Pamela kama Pamela ni star.
Mm.
Yeah, Pamela ni star, Pamela ni msanii, Pamela anajulikana.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kidogo ana umaarufu wake.
Mm.
Yeah.
Okay.
Ya kitu kilichonishangaza ni anachukua muda, yani alichukua muda mwingi sana kujibizana na mtu ambaye hata tulikuwa tumfahamu.
Yeah.
Na kama tulimfahamu yule mtu ni kupitia zile posti za Aneli wangu, yani kipindi sawa wameanza zile yale majibizano yao nini moja mbili tatu, ndio sisi kumfahamu yule mwanadada yangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo Pamela ni mtu ambaye tulikuwa tunamjua kitambo sana, tunamjua toka kitambo sana, toka enzi hizo, hatujaanza hata kazi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ikaja kuonekana ni kitu mimi kilichonihuzunisha ni pale alipo, yani anakuja kumpa mtu, unakuja kumpa mtu maarufu yani wa ghafla, yani wa ghafla yani.
Mm-hmm.
Anakwenda kuchukua umaarufu anakuja kumpa mtu ambaye tulikuwa hata tumfahamu, hatumjui, mrundi wa watu katulia zake kachili kule, amekuja kupewa umaarufu yani. Yeah.
Okay. Sasa kwa hiyo nafikiri Pamela kumjibu amekosea sana.
Yeah.
Alikosea sana. Alikosea sana, angemuacha tu kawaida yani. Mbona mimi sijibu watu wanaonitukana?
Oh.
Mimi natukanwa sana mwenyewe unaona. Natukanwa tena ile matusi ya nguoni, labda hata yule mdada kidogo anajiheshimu, mimi natukana. Lakini sijibu, mimi nakaa tu kimya nawaangalia tu. Yani kidogo wao anawaacha wao naongea, maana kuwajibu ni kama vile anawapandisha mtu ambaye tulikuwa tumjui tunakuja kumjua.
Ah,
Ya, kama anawapandisha vyeo.
Ah. Kwani wewe unafikiri kosa la Madonna ni lipi?
Amna Madonna sijasema kwamba anakosa, sijui hapo utakuwa umenielewa.
Ah, kwa sababu mimi nafikiri kwamba changamoto ilikuja pale ambako Madonna alizungumza kwamba Pamela hajafiti kwenye ile kazi.
Sijaona kosa lake.
Sasa je, Pamela amefiti kwenye kazi ya Kiangara kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu mimi naona amefiti sana. Tena ile sehemu ilikuwa imemstahili kabisa. Ya sehemu ile ilikuwa imemstahili. Sema aliyemfanyizia makeup ndo tunamtafuta mpaka sasa hivi tumuendeshe jela. Ya yule aliyemfanyizia ile makeup lazima akamatwe afungwe miaka 10 yupo jela. Lakini kwa alivyokuwa kwenye ile video alitoka vizuri sana, alipendeza sana, alivaa vizuri, alitendea haki, alitendea haki video.
Amependeza sana.
Ya.
Kwa hiyo nafikiri kwamba watu wanaozungumza kwamba Pamela hajakaa vizuri kwenye ile video ni kama wamekosea.
Ni kama amekosea. Mbona hata mimi wananiambia tu kwamba sijakaa vizuri kwenye hii video ya nani ya Gaspar. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sikukaa vizuri kwenye ile video.
Ah, mimi nataka nijue.
Kwa hiyo ni wivu za watu, ni mojawapo ya wivu ambazo watu wako nazo. Sio kila mtu atakayekuongelea kizuri. Naona kuna wengine kabisa unakuta anakuchukia bila hata sababu, anakuongelea kitu ambacho hata ni hata akipo anakuongelea tu ili mradi umjibu au anaongea tu anatukana tu, unakuta hata hujamfanyia kitu kibaya anakutukana tu. Kwa hiyo mambo mengine ni kuangalia tu, yani unaviangalia unaacha, unamezea.
Okay. Ah, lakini
Ya yule ni star, lazima ajishike kama star.
ko alikosea sana kujibu.
Ya alikosea sana kujibu.
Okay.
Yeah.
Ah, twende katika ishu ndogo. Ah, ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia Madonna kwa muda huu?
Madonna mimi sio tu kwamba namchukia Madonna, mimi nampenda. Nampenda Madonna.
Unampenda sana.
Ya nampenda sana. Pamela pia nawapenda sana. Maana hata yeye Madonna hajawahi kunikosea kitu, mimi siwezi nikamwongelea kitu kibaya hapa kwenye hii interview. Hajawahi kunikosea kitu chochote kile na sijawahi kuongea naye. Ya, sijawahi kuongea naye. Pamela hata yeye pia hajawahi kunikosea kitu chochote kile, japokuwa naongea naye lakini hajawahi kunikosea kitu chochote kile. Kwa hiyo niseme kiujumla wote mimi nawapenda, wote mimi ni wanangu, wote tunaishi nao, yani tunaishi nao.
Okay. Okay. Labda kuna kauli yoyote ambayo ungetaka kutoa kama vile ushauri kwao, kwa labda kwa mambo ya namna hiyo.
Mimi ushauri wangu tu ni hapo hapo kwa Pamela ambavyo alivyokosea kujibu Madonna. Kwao na hiyo itatokeaga mara nyingi sana, itakuwa natokea na sio Madonna tu, watu isha kwa Madonna tu. Bado zile nani za kumfelisha zitatoka kwa watu wengi sana ambao watakuja na hizi, wanakuja na zile, ili mradi tu amtukane, avunjike moyo, aache kazi. Kwa hiyo ningeomba hayo mambo ya kusema tu kwamba wamemtukana, ametoa video, kuna mtu amemtukana au kuna mtu kamchamba hajapendeza au kuna mtu kamwambia hivi, ningeomba tu ayaache. Ya ningeomba ayaache, afocus na kazi yake. Pia kwa Madonna naye aache mambo kama na hayo. Aache mambo kama na hayo, kwanza sijui kuongea nini, 1 2 3, hii kazi ilikuwa inanifaa nini? Hivyo yani aache tu.
Lakini endapo mtu anatoa mtazamo wake kwamba hiki kitu kingekuwa vizuri zaidi mimi ningekuwemo, kosa lake liko wapi?
Sawa, sijakataa, lakini si alimtagi Pamela? Hakumtagi.
Naweza nikawa nimekutagi ili uone.
Sindo, yes, ndo kama hivyo nakukwambia, ni ile kutag ndo kitu ambacho kilichomuumiza Pamela, maana Pamela naye sio mjinga. Haja akajibu tu yeye kwa sababu amesema tu kwamba ile kazi ilikuwa inamfaa yeye sijui na hivi, bila kumtag Pamela pale, Pamela asingepanda, lakini Pamela alipanda kuona yeye huyo amemtag, afu amesema eti yeye ndo alikuwa anapendeza kukaa pale, sijui mali yake ambaye anaweza kaolewa yeye. Kama ni kama
Ni 40,000.
50,000, kama 50,000 za nani za dala.
50,000. Kwa nimepungua.
Ya, unaona vitu kama na hivyo ni kama
Lakini hazimfai.
mimi sijakataa, zinamfaa sana. Yaani kwanza pata hata 100,000, hata dala sijui unasemaga dala 100,000 sijui zote zinamfaa. Si mwanamke mzuri lakini zinamfaa, lakini ile tu kutag watu na kuanza kusema yule mdada kupendeza pale, mimi ndio nilikuwa napendeza hapo kidogo, na yeye namlaumu kidogo, alikosea.
Okay. Lakini kwa mali zake hapo kaka yako akimhitaji anaweza akaenda na Dola 50,000 wakaishi tu, kwa sababu amesha kataa nyingi, amesema amekataa nyingi sana.
Eti? Yeah.
Amekataa 20,000 cash, akaikataa kwamba anahitaji dola 50,000.
Ya asubiri, yeye ni mwanamke mzuri, alisubiri hiyo hela 50,000. Yeye ni mwanamke mzuri, ni mrembo, anavutia kwa watu wengi, ni kivutio.
Mm. Mm.
Aisubiri tu, Mungu yupo, atamfungulia milango. Utajitokeza mtu atakuja kumwekea dola 50,000 yake anayoiongelea. Ya na imani.
Mm-hmm. Ni kwa neema.
Mm. Ya, kwa neema ya Mungu yote anawezekana.
Okay. Kwa upande wako pia inaweza ikawa dala ngapi?
Mm.
Mm.
Kwa upande wangu mimi hata sijui, maana sio mimi ambazo nikajiwekea bei ya kuolewa. Sijui ni
Okay, labda kadiria kadiria kidogo, haiwezi ikapungua ngapi?
ndugu yangu jamani, mimi yani mimi hela isiwe chanzo cha kusema tu kwamba hela ndio inikoseshe mimi ujumbe wangu ambao mimi nimeupenda. Unaona?
Mhm.
Mimi hata dala 1,000 2,000 cha msingi tu tumeelewana na mume wangu, mimi naenda. Yaani cha msingi tu maelewano yapo na upendo uwepo kwa wingi.
Mhm.
Maana naweza nikaja kusema eti hata mimi bila dala 19,000, maana dala 20,000 siendi, unaona?
Mm.
Na akaja mtu kabisa akanileta dala hiyo dala 20 akaja kuniwekea nayo hapo, lakini atakavyokwenda kunitwiti kule kwake, yani mpaka mimi mwenyewe nakuwa najutia kuolewa.
Mm.
Hivi niliolewa kwa nini? Si ningemkubali hata yule dala 2,000 aliyekuwa anakuja na dala 2,000. Unaona? Ndio 2,000 ya dala 2,000 ningemkubali hata yule wa dala 5,000 kidogo ingekuwa ina unaona koo hela sio hela na upendo japokuwa sawa, huwezi ukamchukua mtoto wa mtu bila kumwekea hela, lakini hela na upendo ni vitu viwili tofauti sana.
Mhm. Yeah. Ina make sense. Mm. Mm.
Mimi nikampata ambaye tunapendana vizuri, hata kwa bure ananichukua, lakini sijasema eti kwamba ndo wanijie eti kwa bure, hapana, wataniwekea hela.
Watu waje wafungulie mlango, waje wachukue.
Amna, nikipata ambaye tunapendana kabisa,
Si wanakuja kujaribu chensi.
huyu mwanaume ana upendo kabisa wa dhati na mimi, tunaenda tu yani.
Mm.
Vya hela ni vya baadaye, wataweka hela, lakini hela zipo, lazima niwekewe hela, lazima niolewe yeah.
Mhm. Okay.
Mm.
Kwa wewe
Lakini siwezi nikaweka hela kipaumbele sana kuliko mahusiano yangu mimi, hapana.
mm. Okay. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni vibaya mtu kuwahi kuzungumza hela ambayo anaweza akafaa.
Mm. Amna, sio vibaya, ndio maana nakwambia, si umesema kwa mtazamo wangu mimi, umeniuliza kwa mtazamo wangu na mimi nakwambia mtazamo wangu mimi.
Mm. Mhm.
Kwa mwingine mtazamo wake anaweza kaweka hela kipaumbele palipo ya mapenzi yao yeye na huyo mwanaume, vyote vinawezekana. Mm.
Mhm. Okay. Sawa. Katika hilo hilo pia kwao sasa hivi Recho kwa mfano akipata mtu ambaye anampenda kabisa, kwa mfano akampenda Gaspar. Nimetoa mfano vibaya? Kwa mfano, si nimesema mfano jamani.
Okay, nakuelewa.
Kwa mfano Recho akampenda Gaspar.
Mm.
Akataka waishi nini na nini. Gaspar akasema no, nina dala 500. Kwako inaweza ikaenda vipi?
Na ndio maana nimekwambia inaenda tu, yani hiyo imeenda. Cha msingi tu kwanza tumependana, unaona eh?
Yeah.
Si mfano lakini sio kweli. Mfano yani nasema tuwe kwanza tumependana.
Kwa nini unakazia sana?
Tukiwa tumeelewana tu.
Mm.
Tukiwa tumeelewana na mwanaume vizuri, hata kwa bure una uwezo wa kunipeleka. Lakini hata kama unipeleke kwa bure, lakini hela utatoa, maana mimi si mtoto wa watu jamani, sina familia, afu tena mimi ni mtoto wa kike.
Okay.
Na kawaida sisi Wabembe lazima umtolee mtoto wa watu mahari.
Mm-hmm.
Lakini kwa upande wangu mimi tukiwa tumeelewana tu vizuri, ndugu yangu, unanioa kabisa, unanipeleka, tunaishi vizuri.
Mm. Mm.
Yeah, siweki hela kipaumbele sana.
Okay. Kwa upande wako labda hii kauli ya watu kuzungumza kuhusiana na hela, kuoa, mali, sijui dola 20,000, 50,000, nini na nini.
Yeah.
Ni ushauri gani ambao unaweza ukatoa kwa watu kutokana na hilo?
Ah, mi sina ushauri kidogo, agana nanungunika tu. Maana unakuja kuta tena hao ambao wanaolewa mayo 50,000 madala sijui dala 50,000 sijui madala 20,000 kama ni 20,000 kama ni ya 20,000 sijui madala 30,000 ndo wa kwanza kabisa kurudi majumbani kwao.
Waga una mm. Mm.
Tupo nao droni sasa hivi. Kuna watu ambao waliolewa kabisa hizo hela, lakini wapo majumbani kwao bila hata mtoto. Ni wengi ambao sasa nikawataja, fulani aliolewa dala 30, aliolewa dala 40, aliolewa dala 25, aliolewa dala hivi na hivi, lakini wapo wote wapo majumbani kwao.
Mm. Mm.
Tena ni hapa hapa kabisa Marekani, fulani yuko nyumbani kwao aliolewa hivi, hata mtoto hakuacha tu, ametulia na anasubiri mwingine aje atamwekea.
Ametulia, anapiga ugali. Mm-hmm.
Anasubiri mwingine aje atamwekea tena hela. Yani sasa hivi zinakuwa kama biashara, yani kwa Wabembe zinakuwa kama biashara, yani anapeleka kule mtoto kule, wanakuwa wanashindana na mwanaume wake, mtoto anakuja nyumbani, anakuja kuishi pale nyumbani.
Inakuwa ni biashara. Mm-hmm.
Kuna kuja mwingine anajitokeza, mwingine anakuja kuweka tena hizo hela, anaenda kule kwingine amekosana tena, mtoto anakuja kuishi nyumbani. Kwa hiyo sio vizuri. Cha msingi ni nani, ndio maana nimesema cha kwanza waga ni upendo kwanza.
Upendo.
Unaona? Ya msiweke hela mbele sana kuliko upendo, hapana. Cha kwanza, je, hao ambao mnasema sijui mumtolee dola 20,000, dola 30,000, wanapendana kweli? Huyo mtoto wenu wa kike kweli ana mapenzi ya dhati kwake, kwa huyo mwanaume wanapendana kweli, wataishi?
Au ni pesa tu?
Ya vitu kama na hivyo kwa hivyo yani.
Okay. Sawa sawa. Ebane, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawaida tunapiga story na Rechopia kutoka pale nchini Marekani. Kuna mambo mengi ya msingi ambayo tayari tumezungumza kuhusiana na mziki, kuhusiana na maisha, kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Kwa time kama hii hapa nimpe Rechopia nafasi ya mwisho kabisa ya kuweza kutoa kauli yake kwa mashabiki au kwa wafuatiliaji wa Alexander TV time kama hii hapa. Unaweza kuwaambia nini watazamaji ambao wametufuatilia kuanzia mwanzo mpaka muda huu?
Ya watazamaji ambao wanatufuatilia na ambao wanazidi kufuatilia Alexander TV, niwaambie tu mimi nawapenda sana. Ya nawapenda sana. Hivyo yani sina cha kuwaambia zaidi ya kusema nawapenda sana. Wote ambao wananichukia, wote ambao wananisengenya, kunichafulia jina langu, kuniongelea ambavyo mimi sivyo, ambavyo mimi sijawahi hata kuwa hata siku moja kwenye maisha yangu ya kawaida, wote mimi nawapenda. Ya nawapenda.
Unawaelewa na unawapenda.
Ya nawaelewa na nawapenda.
Okay. Poa poa. Sina la ziada Rachel.
Asante.
Alexander TV for professional update.